Faith in you, the docket that the president has entrusted to you, we know you are equal to the task. Cheza kama wewe. Karibu sana.
Asante sana. Thank you very much, DG. Thank you. Our head of public service, Honorable Felix Koskei, our DG, our leaders present here, led by our members of parliament, Bishop Serem, and our retiring bishop, or retired bishop already, my friend Patrice Chumba and your family, wazee, vijana na wamama wa kanisa yetu ya AIC. Bwana asifiwe. Huru wa Yesu. Omune. Bas, mimi nimefurahi sana kukuja hapa leo. Sina maneno mengi sana. Bishop Chumba nilijuana na yeye 2011 or thereabout, 2010, 2011. Na Bishop siku hiyo alikuwa bishop yetu, kwa bishop kutoka hapa all the way mpaka a place called Liter, akizunguka all this North Rift region. Na nilimjua kwa sababu nilijaribu kuingia siasa siku hiyo nikianza, na nilikuwa mtu mdogo sana, na ningeenda functions na bishop ako, na akifika ninapewa nafasi kuongea. Lakini bishop, wacha nikustaki kidogo, nikianza hii siasa ulikuwa unapenda Biwott sana. Kidogo ulikuwa umenilemea kidogo, hukuamini nitafika mahali. But I cannot blame. That is on a light note. Tulikuwa tunaenda function alafu bishop sasa akiongea, viongozi wote wanasema tuko na kiongozi shupavu hapa Nicholas Biwott na wengine wenye wako hapa, alafu tunaambiwa ole chamgei chamgei haraka kwa sababu sikong'alal chito ne serious. Lakini bishop was very kind. Aliponisikia tu the first nikiongea, alafu nikasema mimi ni mtoto wa Sunday school, baba yangu ni pastor, ni reverend ya hii kanisa. Nilikuwa naona sura ya bishop inabadilika tu ikibadilika. Na tangu siku hiyo hajawacha kuniita mtoto ya Sunday school. Nikaona bishop ameanza sasa kulalia upande wangu, nikakuwa na advantage. Lakini nashukuru sana. We had so many functions with Bishop. Tukizunguka. By the end of my campaign, he actually laid hands on me and prayed for me and wished me well. And that's how I ended up being where I am. Ni contribution ya watu kama Bishop. Number two, Bishop is very, very philosophical. He has a deep sense of ideology in his sermons, in his conversations. I actually compare him na Bishop Kosgei. They have a sense of depth of research kwa mambo yenye wanafanya. So when I became senator, we used to meet. I think he was doing some postgraduate degree. So he would come to Nairobi once in a while na anabeba kitabu, ameongea kabisa mambo ile depth. Sasa hakuwa ananiongelesha tu hivi, anasema, you know, theologically, this is what it means. And I was really very impressed. Na Bishop nikaona akasonga, lakini sasa nimesikia head of public service, ama it was it head of public service ama somebody had said here, ama tulikuwa tunasema na head of public service when somebody spoke here. From that time nikikutana na Bishop, there was a book he was writing. So nimeuliza hapa na hii kitabu yake ilitoka, nikaambiwa bado. So Bishop, tumesoma excerpts of your ideas. Now wewe in this period yenye you are not bishop, you have a great opportunity to put together hiyo kitabu and it will be extremely useful to everybody. Bishop, umeona story yake ni bottom up. Ameanzia hapa diploma. Watu walikuwa wanaanzia certificate, I don't know why alianzia diploma. I think marks yake ilikuwa juu kidogo. Na amesonga, ako na masters. I also want to challenge you, Bishop. With this period uko nayo, maliza na PhD. You know, I've come to realize you are a very, I'm younger, but you are very young. Nimeuliza hapa AGV, nikafanya homework.
Nikashindwa una retire, wewe una retire unaenda wapi? Ni ile tu, yani katiba inasema ukifika ile terms namna hii inatoshea hapo, lakini in terms of age, we bado. Wacha Bishop ya Baringo aseme kuhusu ameretire, sio wewe. So we have to find a way of utilizing your skills. Now I know the head of public service has been very instrumental in establishing talent on how to use skills of people who have the expertise that you have. The next thing I want to say is that Bishop huyu akifanya kazi na my friend Sang na mabishops wengine hapa, they have done something very unique for Nandi. The uniqueness of Nandi is that all the bishops of all the churches, they come together and they have breakfast, they have days of prayer, they are speaking together. Mpaka ukiona Nandi, nikimeja kidogo kwa siasa kando kando, nikilete ujinga kidogo, unaona saizi hapa has become a paragon of hope in terms of teamwork. Nandi County has an order. And you really, thank you, Hopes, because you recognize Sang. You guys, you will know one day after he leaves office as a governor, some of the most subtle things that Sang has left kwa hii county. Kwanza ni hii teamwork ya makanisa. Number two, ni mtu analeta watu pamoja, especially wazee, the Council of Elders. He has been somebody who brings, and this is a very important tradition kwa leadership ya nchi yetu. Na mimi naona kwamba mkiendelea namna hii, and Bishop Chumba has left a legacy, having been a founding member of the team that brought the county together in leadership. This is what we need so that we have consultation. Hata nikiongea sometimes na county commissioners na wale wamewahi serve hapa, wanakuambia tunasaidiwa na wazee, tunasaidiwa na wazee wa kanisa, tunapata information, tunafanya namna hii. This teamwork ndio inatusaidia tusonge mbele pamoja. Mimi nakutakia mema. Tumekuja hapa kuomba na wewe, kushukuru Mungu, lakini kazi bado iko. You still have a lot to contribute ahead of you, and we must work together to support you. And I'm very happy. Najua this is a peaceful transition of power from Bishop Chumba to Bishop Serem. Na unaona sasa kanisa inaendelea kusonga mbele. Yule mwenye ameretire, amewachana na hiyo kiti, unaona ana support ule mwenye ako ofisi na mambo inasonga vizuri. This is also a good example in terms of leadership, how we are carrying out leadership in our country. And I want to say, nakutakia mazuri, Mungu akubariki. Ile mkutano umeuliza itafanywa kwa haraka, utapewa the earliest date available kwa sababu of your contribution you've already made, so that tuchangiane pamoja tukisonga mbele. Mimi pia ningependa kusema namna hii. Hopes amemaliza. Serikali saa hizi we've just crossed the half term ya serikali. Lakini ukiona vile watu wanatuuliza maswali ni kama President Ruto amekuwa president for the last 20 years. Yaani kila mtu anataka shida zake zote imalizwe na rais moja kwa mwaka 2. Na kweli ameng'ang'ana. Umesikia mambo ya uchumi tulipoingia ilikuwa mbaya. Hata wale wanatupigia kelele saa hizi wanajua ni wao ndio walitangaza vizuri, waliona hakukuwa na kitu kwa store. Kutoka hapo rais ameng'ang'ana. Unajua tumesahau tayari bei ya chakula ilikuwa juu. Mmesahau tulikuwa na fertilizer 7,000, tumeleta 2500. Food supply imejaa kwa country. Mmesahau hakukuwa na mafuta inji. Ulikuwa unakimbia na jerrycan ndio upate mafuta ya kuweka kwa gari yako. Saa hizi we have a consistent supply of fuel in a program that is being copied by other countries all over the world. Rais amestabilize our country. Ameweka huko Kerio Valley where I come from home. It was unbearable. But the work Rais na serikali yake for the last 2 years imefanya, we have only spots now in a few corners that have a challenge. We have made great progress. Lakini enemies of progress and tribalists are trying to shift the goalpost. They don't want us to discuss development because I want a development record. They don't want us to discuss about projects ya serikali because they don't have, there is nothing they did for the 2 years. What are they doing? They want us to discuss about elections 2027. What are they doing? They want us to talk about stealing of elections. Sasa, wewe mwenyewe sio candidate na umeanza kulia. You are not even a candidate for that position in the first place.
Tungoje wanaume wenye watashindana 2027 waongee wenyewe kwa wenyewe. Wewe umeshaanza kulia, you are not running, you are not a candidate, you are complaining about elections that is not yet there. It is not fair for our country that we have people who are very short memory. Na mimi nataka niwaambie viongozi, kama umewahi kukaa kwa ofisi na wewe unataka kuongoza taifa, contain yourself, contain your temperament, collect yourself, jitafute na urelax. Mliona Mheshimiwa Rais Ruto alikuwa na shida for 5 years. There was no time that he had this type of verbal diarrhea. He was a statesman. You can't come to public and then unaongea tu unataka kusema anything and everything. Kesho unasema hakukuwa kwa kitu kwa store, leo iko kwa store. Sijui nini ilikuwa nini, leo haikukuwa. Sijui ati empowerment programs, ati ilikuwa empowerment programs ilikuwa tunafanya ni kupatia watu wetu pesa. Le saizi unasema, jameni, let's have the level of consistency. No wonder some people are unqualified to hold any office. Na mimi nataka kusema hapa, there is no leader who is above the law. There is no leader who is above the law. And every leader, if you have your political problem, don't turn your personal political problem to be a national crisis. You are an individual, and we will deal with you and deal with you decisively. Because the safety of this country is not something we are going to play around with. Unajua, mara nyingi kwa nini impunity inaendelea kwa nchi? Ni kwa sababu we overlook the things some people do. Kuna watu siku ngine juzi, wakati tunataka kupanga mambo ya kulete order in the country, wanaenda shamba ya former president wanaiba mbuzi na kondoo. Wakati last year young people wana protest kwa mambo ya finance bill because they have a right to do so, wanaenda pale, wanaenda kuleta goons, wanataka kuchoma bunge na kusema ati Ruto must go. Sasa wameona hiyo haikufanya kazi, ndio sasa wamerudi saa hizi wameanza kusema kutakuwa na vita 2027 because he was not punished for stealing mbuzi, he was not punished for wanting to ban parliament, now he wants to ban the entire country in 2027. I want to say this, we will be very decisive in dealing with all these inciters and planners of violence. We will not give them a chance. And I want to tell all these politicians, we will track you everywhere you go, see what you are doing, come for the meetings you are holding. We will not allow you to have a free space to operate on matters of violence. Muko kwa rada ya serikali usiku na mchana. You better just know that. And I want to warn people's children, including recently elected leaders who are following merchants of violence and chaos and who are planning violence for our country, that you better run away, because when we come for the planners, we will also come for you for supporting violence. You better choose peace, because this country must live in peace. Wacha niseme hivi, hatutakubali tuseme kwamba sisi ndio tutakuwa kwa ofisi kwa wakati huu, ati na mtu tumpatie nafasi au kuunganishe Wakenya na alete vita ati kwa sababu yeye amepoteza kiti. We will not allow that. That is not going to happen. And I want to tell you guys, we will not. Let me just say that we will not allow. Unajua juzi alikuwa anatuambia, oh, nikitolewa kwa ofisi nchi itachomeka. Ilichomeka. Yeah, so aliona hajachomeka akaenda kuambia watu, wewe mkae kae kwa amani. Kwani walikuwa wanafanya nini? Si walikuwa wanakaa kwa amani. So even these threats you are giving us now, we will put you in jail and there is nothing you can do. You will just rot in jail. There is no room for us to accept that this country can be led by people who want to bring down our nation. It won't happen. And I want to request all the other opposition leaders. Kalonzo Musyoka has been running for seat for many years. Raila has been running for president for many years. All these other elected, respectable elected leaders, even Martha Karua has tried for many years. Nobody has threatened to burn the country. Somebody umefanya MP one term, na quarter term kwa ofisi ingine, unakuja kutupatia threats. How? You know? How? We have more seasoned opposition leaders. We know your record. You have no legitimacy to threaten any of us. You, in fact, you have never tested. Your name has never been in a ballot box. So you don't even know whether you will get votes ya MCA ama utapata ya kiti gani. So respect the country. And we are going to be very decisive. I respect the opposition leaders, including former Vice President Kalonzo Musyoka, because they are questioning us, they are questioning our records, they are saying everything they are saying, but they understand because unajua tofauti ya former Vice President Kalonzo na huyu mwingine ni huyu aliharakishwa mbio. Mtu ametoka tu hapa, hajamaliza mbunge one term, ameingizwa ofisi kubwa, hajakaa kwa hiyo ofisi, ameanza kupanga kuu, ndio huyu ameanguka. Maisha ya kama ile ya Simon Makonde. Lakini wale wazee wengine wenye walitoka chini kina Kalonzo kuwa assistant minister, wakakuwa nini, wakakuwa ministers kwa serikali, wanaelewa what it means to keep a country together, because hiyo ni watu wamezunguka, wameona what's happening in the world. Lakini hii mbio ya kukimbizwa kama moto ya masakari ndio inaleta hasara katika taifa, and we will put it to a stop and tutaweka break yenye itakwama na itakwama permanently. That is all I want to say. And I have said, nilikuwa Kitale, nimeambia watu ya Rift Valley, siletewe hii fitina ya watu kidogo kidogo. Hapa kabila zote ziko, rangi yote, dini yote, kila mtu aombe kura yake na aombe kwa chama yoyote yenye anataka. We will guarantee you that you can support government or criticize government, that is your right. But we want everybody in this country to live in peace. Sitaki kusema kupita hapo, nataka tukuongezea kusema nitarudi hapa kwa jukwaa la usalama. Tumefanya 14 counties. It has been a very successful conversation on matters of security and service delivery. To in another one month or so, nitakuja hapa Nandi, tutaketi na viongozi wetu wote, tutakubaliana vitu yenye nataka tumalize. Kuna shida shida kidogo tulikuwa nayo hapa Nandi ya pombe kidogo here, lakini I want to thank the county commissioner and her team. They are doing a very good job to make sure that we sort this issue. Ninawaomba tupatie support our leaders ambao wa grassroots, especially chief na assistant chief. We want to sort all these problems ya pombe kutoka mashinani, kutoka sub-location, na mtusaidie tushikane pamoja, tupeleke nchi yetu mbele. Ninawapenda watu wa Nandi, nitarudi tena tukuje tuongee pamoja. Mimi kama mtu ya hii kanisa, I'm very very proud about what our church is doing and the transition we are having. Nimeambiwa pia kwamba kila mtu ametoa kitu. Nyinyi ndio mnataka harambee itangazwe kila mtu mnataka accountability itangazwe. Simkoja niulize kwanza nani alitoa ngapi ndio nijipange nijue ndio nisipite kiasi na sikuwe chini sana. Anyway, from myself and my family, we are supporting.